Habari japapano, asanteni sana ndugu zangu, tumepita lakini kwanza nimshukuru Waziri Mkuu. Naomba tusikilizane wanakina mama, wakina mama tusikilizane. Nimshukuru kwanza Waziri Mkuu kwamba ameridhia katika ziara yangu ya mkoa wa Lindi nifike hapa kijijini. Nifike kijijini Nandagala nije nione ndugu zangu, kwa sababu kwake yeye ndiyo kwangu mimi. Waziri Mkuu alishafika kijijini kwangu Kizimkazi anakosema mara mbili. Sasa mimi ndiyo mara ya kwanza nakuja, lakini niwaambie mimi ni dada yenu, ni shangazi yenu, ni mama yenu. Kwa hiyo na hapa ni kwangu pia. Asanteni sana sana sana. Lakini niwapongeze, Waziri Mkuu amesema mambo ambayo yametokea hapa, na wakati nakuja nilikuwa nashangaa Waziri Mkuu, kutoka tulikokuwa mpaka huku umbali, na kwamba wananchi hawa wafuate huduma kule. Lakini nimefurahi kwamba huduma nyingi zimeshasogezwa hapa. Niwaahidi ndugu zetu kwamba tutaleta mambo makubwa zaidi yatakuja Nandagala. Haiwezekani waziri mkuu huyo anatumikia Jamhuri yote ya Muungano wa Tanzania, nyumbani kwake kusionekane, lazima tupaone. Kwa hiyo mbali ni aliyoyataja, mambo zaidi yanakuja. Leo hii tumekuja kwa barabara kuweka jiwe la msingi, na manake ni nini? Rais akiweka jiwe la msingi, basi ujue huo mradi unakwenda kukamilika kwa kasi sana. Na mimi niwaombe wakandarasi na wasimamizi waende kwa kasi sana. Lakini nipongeze TANROADS, mkandarasi na wengine kwa hatua ambayo imeshafikia. Sasa niseme tu kwamba kwetu sisi serikali mafedha yapo. Tunasubiri certificate ziletwe, tulipe, kazi ziendelee. Lengo letu ni kuunganisha mkoa wa Lindi wote kwa lami, lakini pia wilaya kwa wilaya ziunganike kwa lami, na hilo ndilo linalokwenda, kwa sababu naambiwa barabara hii itakwenda mpaka Nachingwea na nyingine za upande mwingine zitakwenda kuunganisha na wilaya nyingine. Kwa hiyo niwapongeze sana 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 Wanalindi, niwaombe mpokee maendeleo yanayokuja, tufanye kazi kwa pamoja. Langu kubwa moja la kuwaomba, maendeleo ni fedha ndugu zangu, na fedha inapatikana tunapouza bidhaa. Na nyinyi ni wakulima wazuri wa ufuta, mbaazi na korosho, na bei ya ufuta na mbaazi mmeiona mwaka huu. Tunafanya kazi tuone korosho nayo inshallah ije na bei nzuri. Sasa wekeni nguvu kwenye kilimo pamoja na shughuli nyingine mnazozifanya. Chapeni kazi kwa bidii tupate pesa nyingi ili maendeleo yaje zaidi. Mmenielewa ndugu zangu? Haya, nawashukuru sana kwa kunipokea kwa wingi namna hii. Kwa kunipokea kwa wingi namna hii. Leo kweli mmenikaribisha nyumbani. Niwaahidi kwamba nitakuja tena. Kabla sikumaliza, niwashukuru sana sana kwa zawadi. Kina mama, nashukuru sana sana kwa zawadi. Waziri Mkuu amesema ufuta nitapaka kwenye mkate, lakini si Wazanzibari tuna kitu tunaita kashata. Kwa hiyo ufuta huu unakwenda kutengenezwa kashata, na watoto wanazipenda sana, lakini pamoja na mimi mwenyewe nawashukuru sana. Sisi Wazanzibari sio wafugaji wazuri, lakini tunashukuru kwa mifugo hii na wahakikishia na kwenda kuifuga vizuri. Maanake nitatafuta wataalamu wa waangalie mbuzi na ng'ombe, Waziri Mkuu, na kila wakizaa nitamwambia Waziri Mkuu ile mali imezaa, nipelekee salamu. Kwa ndugu zangu, nawashukuru sana kwa zawadi hizi. Nawashukuru mmenikaribisha nyumbani, nami nasema nitarudi tena. Asanteni sana, asante sana.